Basi binti aliamua kuwa muungwana, akaamua kumchukua Park Haena na kuondoka naye. Lakini wakati huo basi yaonesha Park Haena pana kitu chake kizuri ambacho alikuwa amekisahau hapo chini. Basi hapa tunashuhudia Ganwoo akiwa ameokota ile tape recorder. Na baada ya muda Park Haena anafika kwenye apartment ndogo ambayo anaishi yeye pamoja na mama yake. Maisha yalikuwa ni ya msoto sana, wakipambana kila kona katika kujitafuta ili mradi maisha yapate kuwa na afueni. Na hapa wanapambana kwelikweli katika nchi ya ugenini ili waweze kupata nauli au tiketi ya kurudi kwao Korea. Leo ni katika zile siku aliyodhihakiwa. Hata wewe kuna siku ambazo basi unaamka, siku inakuwa imeanza vizuri, lakini pengine haitaisha vizuri. Sasa angalia, ameitwa kwenye kazi lakini kazi ya kuifanya, na anaishilia kupoteza kitu chake cha thamani ambacho huwa kinamfanya aishi katika upendo ambao ameutunza kwa kipindi kirefu sana. Sasa anajutia yale aliyompata, kwa sababu sasa akifikiria amepoteza ile tape recorder, hata kujua amedondosha wapi ni ngumu. Hasa angalia, kijana ameshajichokea sana. Leo ilikuwa ni siku special sana kwake kutokana na kwamba ni birthday.
건우야, 생일 축하해.
Happy birthday Ganwoo. Je, vipi umetoka na marafiki zako?
랑 화해했니?
Umepatana na girlfriend wako?
보냈으면 좋겠다.
Nakutakia kila laheri.
할게.
Haya, nitakupigia tena. Huyo alikuwa ni dada yake, ambapo wote tunajua dada yake na Ganwoo anaitwa Suji. Binti ambaye tunamuonaga kwenye machela, yeye yuko kule Korea ya Kusini. Sasa unajua amelewa sana siku ile na ana mawazo mengi sana. Akakamata kale kadubwasha, kakatazama kwa muda mrefu kidogo. Anajaribu kutafakari na kufikiria hiki ni nini. Sasa kabla hata hajafungua kuangalia, pana kengele ya mlangoni ikaita.
Happy birthday.
Basi mpaka hapo unajua mchezo shaisha.
My present to you.
Anamwambia hii ya leo itakuwa ni zawadi yangu ya birthday kwako. Mtoto anautaka. Wazungu nao bwana. Yaani kama cheki kalivyo kembamba. Ndugu yangu awe makini. Weza kaleta shida kidogo, wake sio poa, hatari sana. Sasa angalia kenyewe kamenyooshwa kwelikweli. Asubuhi kako bado kamelala. Hali sio hali. Taban taban taban. Hatari. Kijana wetu tayari kashaoga kitambo. Binti anafurahia, Naona kijana amefurahi. Sasa unajuaga mambo ya wanawake. Mtu kashaenda kavaa mpaka t-shirt. Utafikiria kwake vile. Kashafika pale na nini. Sasa
What?
jamaa
I want to be alone.
akamwambia ondoka, mimi nahitaji kubaki peke yangu.
I can't believe this.
Yaani mpaka binti mwenyewe kashangaa. Huyu mwamba mnoma sana, yani tayari usha enjoy. Alafu asubuhi unamwambia tu mtoto wa watu waondoke, hujampa hata nauli. Jamani, hii ni roho ya namna gani? Hata nauli? Aisee, ni hatari. Mkiendaga huko jamani, muwe na nauli zenu. Ukiambiwa ondoka unakuwa hata angalau una uwezo wa ku. Hasa asubuhi tena akaona kale ka tape recorder pale. Unajua jana hakuweza kufanya chochote. Sasa anakatazama. Laiti kama pengine angeweza hata kusikiliza. Akabonyeza.
서준영한테 보내는
Hii ni barua yangu ya 95 kwa Junior.
준영아, 던 세탁 거의 다 떴어.
Junior. Hatimaye nakaribia kulimaliza kulishona sweta lako.
아마 기절할걸?
Utafurahishwa kwa kweli ukiliona.
근데 왜 이렇게 연락이
Lakini mbona basi hata uniandikii barua jamani? Junior, mimi nina wasiwasi mwenzio.
불안해. 편지가 자꾸 돌아오니까
Maana yake sasa barua zangu nazo kuandikia zinazidi kurudi kila leo. Nataka kurudi Korea, nahitaji tu dola 900.
있는데 어떻게든 빨리
Nitahitaji kufanya juhudi niweke akiba ili niweze kusafiri.
있어야 돼.
Haya basi, hadi tutakapoonana tena.
하고 말하고 싶지만
Nataka kukuambia nakupenda mara milioni.
딱 한 번만 하겠어.
Kwa kuwa leo nina huzuni, nitasema hivyo mara moja. Junior, nakupenda eh? I say, jamaa leo alisikia ujumbe ambao ulikuwa umerekodiwa na bibie mwenyewe kuitwa Park Haena, jinsi anavyompenda mpenzi wake Junior. Lakini hakujiuliza huyu Junior sio yule mshikaji wangu kweli?
가서 건우도
Mwanangu, unaonaje tukifuatana?
지.
Wai mwanangu, mimi ningeweza ningekuja na wewe sasa.
빵빵.
Lakini mimi nataka kwenda kwenye mambo yangu. Mimi mwenyewe natamani kwenda kuwaona mademu wakali huko Marekani.
그 비싼 대학 등록금 다 날라간다.
Sasa kama nikifeli tena mitihani baba, si nitaanza upya.
최준규 씨?
Mr. Choi Jun? Sasa anaitwa Mr. Choi Jun.
국무청 가서 허가서
I mean Choi Jun. Sema sasa utapata kibali cha kusafiri kama manake kama utapata mdhamini kwa habari za mambo ya uchumi.
재정보조
Sema hivyo tu, sema ndio.
왔어, 왔어, 왔어. 여기 앉아요, 앉아.
Basi akaitwa jamaa mmoja. Akaitwa jamaa mmoja.
양곡바위 좀 먹이.
Wakawa wameketi pale kwa ajili ya kuzungumza na huyu jamaa. Kwa mwanangu, mbona kama unanipakapaka nani mafuta kwa mgongo wa chupa? Nini tena leo eh? Sasa mwanangu tulia, usijali basi.
뭐야?
Basi kijana akamwambia sasa naomba, nina jambo na kuomba. Unaweza ukanidhamini? Bila shaka tunamjua huyu jamaa anaitwa Jang Ho. Amekuwa akiwafundisha kwenye masuala ya gitaa. Wakawa wanapiga story pale.
돈 모은 거야.
Sema ise, mimi sina bwana, nimetumia hela zangu zote, nyingine nimegawa, nyingine nimelewea. Lakini kesho yake jamaa yule, wote tunamjua Gunwoo, akampelekea bibie kitu chake, tape recorder yake, akamrudishia.
어젠 미안했어.
Naomba unisamehe sana kuhusu jana.
필요 없어요.
Basi binti naye akamjibu, hamna haja ya kuniomba radhi.
심한 말 했던 건 미안.
Mimi na wewe kidogo naona tulipishana tu kauli.
도와주고 싶어.
Nataka sana kukusaidia uweze kurudi zako Korea.
할 수 있게 도와줄게. 내가 할 수 있는.
그만 가주세요.
Ondoka tafadhali.
더는 어떤 일로.
Sihitaji. Na tena sitaki kukuona tena. Basi unaweza kuona alipokea simu moja na aliyekuwa amempigia ni Junpyo.
야, 이거 핸드폰
Oh mwanangu, nakupigia kwa simu yangu vocha lakini ni ndogo.
짧게 말해.
Sikia nikwambie, naenda kwenye point. Jong, rafiki yetu hapa Junyang anahitaji kuongea na wewe. Mwanangu unaendeleaje?
그럼 어때?
I say niko poa. Hata mimi niko poa bro.
야, 임마 니들 폰팅 아니야.
Wewe mwanangu, mbona unatumia muda mwingi? Fanya haraka, mimi nahitaji kuongea bwana eh.
야, 준규 잡아달라면
Wewe mwanangu sasa Jungyo. Sikia mwanangu huyu mshikaji wetu anahitaji kudhaminiwa mwanangu.
언제까지 필요한 거야?
Anahitaji kudhaminiwa eh. Sasa mwanangu sikia nikwambie, utanipigia kwenye simu yako. Yaani hiyo ni vocha mwanangu, chap chap nini? Chap chap unaambiwa imewekwa mambo sawa.
나 매형 저요.
I say ni mimi.
부탁할 게 하나 있는데.
Ninahitaji kukuomba jambo.
어.
Sasa simu ilikuwa imepigwa moja kwa moja kwa Sangjin. Ah, sawa.
이게
Nitapiga simu chache. Sangjin kaombwa sasa na mwamba mwenyewe wa kuitwa Gunwa.
미국 가는
Sasa akauliza Sangjin, vipi shida nini?
그
Sema kuna rafiki yake anahitaji tumusaidie asafiri.
별거겠죠?
Baba akauliza kwa nini akupigie wewe? Sangjin anasema kwa sababu amenizoea.
예.
Basi haina shida. Tutashughulikia mzee. Haya, kama kawaida Kigagula huyo akiwa anasepa, barua za kutosha tu ziko pale. Kama kawaida unajuaga barua zinakuja, anatuma Haena. Sijui kwa nini inapofika zimetumwa, muhusika unakuta hajapita hapo, anayepita ni Kigagula. Yeye jamaa binti anachofanyaga yeye kazi yake tu ni kuchukuaga zile barua, yeye anazirudisha. Jamaa yuko zake mtaani huku ana mbishe zake, wala hajui kitu chochote ambacho kinaendelea. Akaenda sehemu fulani hivi kwenye duka hivi la Sonara, akaona pete nyingi nzuri sana, pete kali sana. Sasa huyu binti ameendelea kudata kutokana na kwamba anaona anajaribu kupeleka moto, lakini jamaa hajawahi kumpenda hata mara moja. Zaidi sana kuna mwanamke anaitwa Haena, anamjua tangu enzi wakisoma. Huyo ndo amekuwa mwenye bahati zaidi, kubahatika kwa namna moja au nyingine. Sasa kumbuka kuna ule mkufu aliouokotaga wakati ule. Cheki ile hasira ya kwamba mbona huyo Haena ana win zaidi moyo wa huyu jamaa wa kuitwa Junior.
Si ana tabia ya kurudishaga barua za Park Haena. Sasa leo kitu ameamua kufanya sasa, angalia. Si ameijua ile address, akaamua kuandika barua yeye mwenyewe.
전무님.
Mr. Choi yuko hapa, anahitaji kukuona. Keti hapo. Sasa Mr. Choi ndo huyo hapa. Tunamuitaga mzee wa kazi. I mean, Mr. Choi ni yule aliyeketi, huyo alikuja, I mean, bosi mwenye shati la blue anaitwa Mr. Choi. Kijana mwenye shati la, I mean, mwenye koti jeusi anaitwa Mr.
어디서?
Lee. Aise, ni muda sasa hatujaonana.
아, 그때
Au unaweza muita Junyan. Anamwambia sasa, ehe, niambie kimekuleta nini hapa? Anambia nimekuja kwa jambo dogo tu.
인연이 아니군.
Aha, sawa kabisa.
처남한테 맞는 꼴이나 보이고 이번엔 이런 심부름이나 하고 말이야.
Wewe ni mtu poa, manake mara nyingine ukiona hata tunagombana mimi na shemeji yangu waga unaingilia.
부럽군.
Sema aise, kwa kweli na nafikiri wewe ni mwenye bahati sana.
도 있고 말이야.
Yaani una rafiki ambaye anaweza kukulipia tiketi ya ndege.
내가 충고하나 할까?
Unahitaji labda ushauri wowote?
친구가 아무리 꿀처럼 달더라도
Haijalishi kama rafiki yako atakuwa mtu wa aina gani.
나는 말이 있어.
Endelea kumtumia lakini taratibu.
더 가며 두고두고 이용하라고.
Pole pole hadi utakapofanikiwa kabisa.
부족하지만 제가 가진 전부입니다.
가져가 여행 경비라 써.
Haya, tazama jinsi ambavyo basi kijana leo amepata ufadhili.
뭐 하러
Alienda kumwaga baba yake gerezani.
바쁠 텐데.
Mwambie atakuwa bado utakuwa busy sana katika masomo.
어디 좀 다녀
Baba, mimi nitasafiri kidogo.
면회 못 올 것 같아요.
Nafikiri sitakuja, sitarudi kwa muda kidogo.
아니야?
Vipi, unaenda kumuona girlfriend wako? Sema hapana baba.
얼굴에 딱 써 있는데.
Ah, usijaribu kunidanganya, mimi naona kwenye macho yako. Inaonekana nyinyi wawili mna furaha sana. Kwa hiyo alipata ufadhili wa kwenda Marekani kwa kulipiwa tiketi ya ndege, visa, kila kitu tayari, na aliyemsaidia ni Genwa. Sasa leo huyu mama amerudi zake, tunamuita Audrey. Karudi akapata kuna barua, lakini barua haikutumwa kwa zile bahasha ambazo mara nyingi wamezoea kuzitumia.
혜인아!
Haina.
혜인아, 편지 왔어, 편지.
Kuna barua imekuja.
편지?
Barua imetoka kwa Junyang.
온 거야?
Mama akamwambia nafikiri itakuwa ni hivyo. Sasa umesoma hapa imesema nani katuma? We subiri bwana.
자, 어디. 에이, 화정이다, 야.
Aliyetuma barua hii ni Wajun.
뭐라고 썼어?
Inasemaje mama? Basi hebu nisomee kwa sauti.
혜인아, 나 화정 이런 고민을 많이 했는데 원합니다.
Ena mambo, mimi naitwa Wajun. Aise, na mambo ya kukwambia.
아주.
Na nafikiri hayo mambo muhimu natakiwa uyajue juu ya Junyang. Sasa mama akasita kuendelea sababu yaliyoandikwa.
뭐야? 써 있는데.
Mama kafanyeje? Si useme basi.
그게
이모. 이거
Sasa kwa hiyo bahasha kumeambatanishwa mkufu. Necklace ile.
이모.
Akauliza mama, hebu nikuulize.
뭐?
Kwani huo mkufu, hebu nikuulize, huu mkufu umeandikwa nini? Hebu angalia vizuri. Da, basi mama akapata wasiwasi sana. Maana yake ameanza kupata shaka kwamba kinachoendelea huenda sasa mwanae tayari ametemwa.
지금 뭐라 그래?
Mama, hebu nisomee basi, huu mkufu umeandikwaje hapo?
준혁이가 자삭으로 죽었대. 그거 유품이라고. 이게 무슨 일이냐니.
Basi mwana mama akamwambia barua hii kutoka kwa Wajung inaonyesha wazi kwamba basi mtu wako tayari I mean, barua hii kutoka kwa Wajung inasema kwamba Junyang amefariki dunia.
내 거 아니야.
Sema mama, nikuulize swali. Mkufu ni wangu kweli?
혜인아.
내 목걸이 아니야. 그치? 이모가 봐봐. 아니지.
그래. 이거 네 거 아니야. 네 거.
Sasa mama yake akaanza kumtia moyo kwa kumwambia kwamba yawezekana pia kweli hii barua haikulengwa ije kwako. Hebu subiri nitaonana na Charlie alafu tutazungumza zaidi kuweza kujua nini ambacho kinaendelea huko Korea.
우리 당장 서울 가자. 어? 나 준영이 너무 보고 싶어.
그래 가자. 이모가 어떻게 해서든지 서울 보내줄게.
Basi mama akamwahidi kwamba nitafanya kwa kadri niwezavyo kupata majibu ya kila kitu. Unajua sasa taarifa iliyokuja hapa ni kusema kwamba eti Junyang mpenzi wake amekufa katika ajali, na tena ni ajali mbaya sana iliyotokea, na kwamba ndio maana huo mkufu umeambatanishwa wakati mwamba yuko hai na alifanya hivyo ni Wajun.
다시
Basi jamaa akawa huku yeye yuko busy anatumatuma, anarekodi zile sauti.
찾아가겠다던 약속
Unakumbuka nilisema kwamba popote utakapokuwa mimi nitakufuata, basi nitaitunza hiyo ahadi yangu.
한다.
Ehe, anasema wewe subiri kidogo tu nakuja.
이번엔.
Alikuwa anaamini lazima akienda huko Marekani ataweza kuonana na mpenzi wake. Anasema kipindi hiki tukikutana siwezi na kuruhusu kukupoteza kirahisi. Mwamba anapanga kusafiri, lakini wakati huo huo maskini kumbe mpenzi wake amepokea habari mbaya sana. Unaweza kuona tayari ameshapanda ndege. Sasa binti usingizi haupati, akawa anachezea switch, anawasha taa na kuzima. Mama sasa akaamka akamwambia, wewe unafanya nini leo hapo? Angalia, akageuka akamwambia, auntie,
불 좀 켜줘.
hebu washa taa basi. Mwambia haina. Alishajua kwamba binti yake hayuko sawa. Akamfuata.
혜인아,
We haina,
불 좀 켜줘.
naomba basi uwashe taa.
불 좀 켜줘.
Naomba basi uwashe taa. Akamwambia taa mbona tayari zinawaka? Taa tayari zinawaka. Akasema hapana, haziwaki. Mbona panagiza namna hiyo? Naomba tafadhali uwashe taa.
이게
Akasema sasa mi siwezi kuona hii necklace. Mama, mi siwezi kuiona. Mwambie haina, haina mwanangu. Naomba basi tafadhali uwashe taa. Basi wakaanza kulia. Kumbuka swala la kusikia tu kwamba eti mpenzi wake ameaga dunia, hii kitu basi ilimuumiza sana. Sema mimi nataka kusoma hapa, imeandikwa vipi? Mwambie tafadhali. Mama washa taa, nataka kuona. Kuna giza sana, siwezi kuona kabisa chochote mama. Mama yake alipata huzuni. Hii kitu ilimuumiza sana roho. Hakutegemea kusikia yale aliyoyasikia. Mwambie mama tafadhali, tafadhali mama. Haya basi ndio hivyo mtazamaji. Mambo yanazidi kunoga tu kadiri tunavyozidi kusonga mbele. Mimi nakukumbusha tafadhali, hakikisha una subscribe, hakikisha unabofya na alama ya kengele. Kama haujawahi kufanya hivyo, hebu fanya hivyo sasa hivi. Lakini wakati huo basi tukiwa tunaendelea hapa studio, naomba nisisitize juu ya mtu huyu ambaye ni mtu anayepambana kwelikweli katika promotion yake. Huyu anaitwa Athman Abbas. Ana channel yake huyu anaitwa Athman Abbasi TV. Basi na yeye pia yuko katika tasnia hii ya movie na nini, fanya fanya movie za hapa na pale. Unaweza ukamsupport kwenda kwenye YouTube channel yake mara moja na kwenda kumsupporti kuona namna gani ambavyo mambo yanaweza kwenda vizuri kwa upande wako. Napo pia basi ukienda kwenye channel yake mtazamaji, nataka tu nikuambie kwamba kuna mambo mazuri utakutana nayo pale. Nenda kwenye channel ya YouTube ya Athman Abbasi TV uende ukasubscribe, uweze kuenjoy, uweze kupata mambo mazuri, mambo makubwa na mambo kama hayo. Basi ndio hivyo, katika vipande vinavyokuja tunaona kama vile kuna ajali itakayokuja kutokea. Hii maana yake ni kwamba inakuweka standby, wewe ukae tayari kwa sababu yako mambo makubwa ambayo tutarajie kuyaona mimi na wewe. Nataka tu nikwambie mtazamaji, tunakoelekea ni kuzuri kuliko tulikotokea. Yako mambo mazuri sana utayaona katika episode inayofuata. Usisahau basi mtazamaji kusubscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Mambo mazuri kama haya tutaendelea nayo kwenye episode inayofuata, ili basi tuweze kuendelea kupata burudani hadi tutakapofika tamati. Bado nitaendelea kuwa nawe mpaka basi tuikamilishe mwisho kabisa, tuweze kuona basi kisa hiki kinakwenda kuisha namna gani. Asante, tukutane kwenye episode inayofuata.